Fahamu kama nilivyowataja kwanza, sakata la Fei limekuwa likizungumzwa, japo klabu yake haijasema kama imemweka sokoni nyota huyo.
Kabisa. Ndio.
Amekuwa akihusishwa Young Africans, amekuwa akihusishwa Simba, na hapa katikati kocha Nasreddine Nabi akisafiri kutoka South Africa mpaka hapa akitajwa kwamba amekuja kufanya mazungumzo na mchezaji huyo. Zilikuwa na taarifa pia za ndani kusema kwamba waoka mikate wao wamesema wakilipwa dola 500,000 mchezaji huyu atakuwa yuko tayari kwenda klabu yoyote. Hizi ndio zilikuwa zinatajwa.
Sabaha, unaweza kutuchekia dola 500,000 ni kama bei gani za kibongo?
Ni kama bilioni moja na kitu.
Bilioni.
Yani ndio thamani iliyowekwa wakati huu za kimtandao, lakini sasa klabu yake yenyewe imefunguka kama walivyotuambia Msabaha.
Ndio, kupitia msemaji wao Thabit Zakaria amebainisha hali hiyo.
Imekuwa wachezaji wetu wanaongelewa kwenda timu zingine kama wachezaji ambao hawana timu, sio sawa sawa. Wachezaji wa timu kuhusishwa na timu zingine kawaida kwenye mpira, lakini sasa sio anahusishwa wachezaji wa timu moja tu, mara nyingi zaidi kila siku na timu zingine, kila siku na timu huyu. Wakiamka asubuhi watu wanabadilisha story, mchezaji yule yule anaibadilisha upande wa pili tu. Leo ametajwa kiongozi fulani wa timu hii, kesho kutwa katajwa mwingine kwamba kaonana na mchezaji fulani. Sasa hiyo inakuwa sio sawa sawa na hisi kwamba wanatuvurugia wachezaji wetu. Wachezaji wanakosa amani, wanakosa utulivu, wanahangaika, yani kwa maana kwamba na wao hawana sehemu ya kusemea, kwa sababu mtu anayetengeneza tetesi na anakuwa anahojiwa na vyombo vya habari, anapata muda wa kuongea, lakini mchezaji hapati huo muda kila wakati wa kutoa ufafanuzi wa mambo ambayo sio ya ukweli. Sasa matokeo yake mtu akiwa anajua ukweli ulivyo, alafu anaona uongo mwingi unazungumzwa na yeye hapati nafasi ya kusema ukweli, inamtesa ndani, na inavyomtesa wakati mwingine inamharibia akili. Kwa hiyo tunaomba sana watu ambao wanataka kufanya tetesi, tunajua kwamba wengine wanaishi kwenye hizo tetesi, kwamba hizo tetesi ni sehemu ya maisha yao, sehemu ya kuwapatia riziki, lakini basi fanyeni mzunguko, sio mnakuwa na mchezaji mmoja tu kila siku, huyo huyo tu au wachezaji wa timu moja tu. Semeni wachezaji wa timu zingine ili mpate riziki yenu vizuri. Tuko kwenye mapumziko kwa maana ya timu kubwa, tutarudi mazoezini tarehe 9 kujiandaa na michezo inayofuata na kumalizia sehemu ya ligi iliyobaki. Tangu tumecheza mchezo wetu wa mwisho wa ligi tuliendelea na mazoezi kwa kiasi fulani, alafu baadaye tukawapa wachezaji mapumziko ambayo yanaendelea mpaka sasa, na kama unavyojua tuko kwenye honeymoon sasa hivi baada ya kuchukua ubingwa ligi ya vijana, tunaendelea kusherehekea. Kwa hiyo imeangukia na kipindi ambacho timu kubwa iko likizo, kwa hiyo sherehe zinaendelea, na wakati tukiendelea kusherehekea tunapumzisha miili na akili kwa ajili ya sehemu ya ligi iliyobaki.
Bana, huyo ni Zaka Zakazi. Hakika amezungumza vizuri sana. Mchezaji wao anazungumzwa zungumzwa.
Ya, kabisa.
Anatajwa tajwa. Klabu haijahusishwa kwa lolote. Na katika muktadha wa kununua mchezaji, wasiliana na klabu. Nenda kazungumze nao. Bwana, mimi nataka huyu mchezaji.
Mchezaji.
Nyinyi mnasemaje? Klabu watakwambia bwana, sisi biashara ipo, au bwana sisi huyu tuna mkataba naye huyu.
Biashara ipo au hamna?
Tuachie tumalizane naye. Unaona bwana, sisi bado tunamhitaji.
Lakini muda mwingine mchezaji naye pia ana
Of course, lakini sasa mchezaji kama unasema of course kuna wale wachezaji ambao wanapenda kushinda mataji.
Ya.
Hiyo ni wazi.
na pale umuone akishinda taji pale.
Inawezekana umuone kwa sababu labda ndio wewe umeletwa ili ushinde taji sasa.
Ndio.
Yaani wewe kuletwa hapa kwako maanake tushinde mataji.
Ili ushinde.
Umekuwa na msimu huu wa kwanza, tunakwenda msimu tena wa pili. Sababu swala la mataji ni utengenezaji wa timu. Leo hii tunaizungumza Paris Saint-Germain wachukue taji.
Wanashiriki wachukue taji Maulidi.
Ndio.
Ndio maana nikasema kitu kimoja. Sasa hivi kilichobaki kwa mchezaji kama Fei, kama unataka kumbakisha, na unajua hakuna kitu kizuri kama wewe ndio kuwa mwanzilishi wa kitu au kukiendeleza kitu.
Ndio.
Mimi naamini hata hivi sasa Fei anatamani kutengeneza legacy akiwa Azam. Anatamani kuisaidia Azam kutoa taji jingine, anatamani kuisaidia Azam kutoa FA, anatamani hata kuisaidia Azam kufika makundi. Kwa sababu hivi vitu vyote ukienda ukivifanya Yanga na Simba, kuna watu washavifanya. Sasa hivi Simba na Yanga wanazungumzia kuhusu kufika fainali na kutoa mataji yenyewe. Azam hicho kitu bado hawajawahi hata kukikaribia. Kwa hiyo kuweza tu kutengeneza legacy kwenye club kama hii, kukumbukwa kwako kunakuwa ni kukubwa na kutazungumzwa zaidi kuliko ukifanya Simba na Yanga ambako watu wengi washafanya na hatua ambazo zimefikwa ni za mbali zaidi. Kwa hiyo sasa Mchezaji anataka hivyo, lakini na klabu nayo ionyeshe kwamba kuna hatua ambazo inazipiga na sisi tuzione ambazo zitaweza kweli kusaidia na uwepo wa yule mchezaji malengo ya timu. Ya mchezaji mzuri siku zote unambakisha kirahisi Maulid kwa kumuuzia project ambayo inaeleweka. Yaani kwamba tunashindaje mataji msimu unaokuja. Unajua mtu kama Fei anaweza akaja akagonga mlangoni kwa Azam afu akasema tunafanikiwa vipi kutoa kombe walau moja msimu unaokuja la ndani, na tunafanikiwa vipi kufika mbali kimataifa. Nafikiri ukiweza mchezaji kumshawishi hapo kwa bwana tuna hatua hii na hii na hii, mchezaji mzuri unambakisha.
Ndio.
Lakini tofauti na hapo Maulid, nafikiri tena mwisho wa siku wachezaji wazuri wote huwa wanataka kufanikiwa.
Lakini Azam nini ambacho hawakifanyi kufikia mafanikio hayo ambayo unayasema?
Nini wasichokifanya?
Oh.
Tatizo nini?
Tatizo nini? Manake kama uwekezaji wanafanya, kama usajili wanafanya, tena wakati ule unaona usajili ukiwa unapigwa pale usajili, unamuona Yusuf anakuja pale, bwana leo nimeleta chuma hiki, nimeleta chuma hiki, nimeleta chuma hiki.
Wanafanya usajili, wanasajili. Benchi la ufundi zito
Unasema bwana benchi la ufundi zito, Na
Na hata wachezaji bora wanao.
wanao,
kuna wakati hapa tuliwasema sema sana kwamba umekuwa ukibadili waamuzi kama shuka, yani asubuhi umeamka shuka, lakini
Badili makochi, sio?
coach sorry. Kwa hiyo ikaenda wakafika wakati wakatulia na kocha wao muda mrefu yule nani Dabo walikaa naye muda msimu, unaona
Msimu mmoja na
Na mwezi kama mmoja.
kamvumilia. Sasa kitu gani wao wana hawafanyi?
hawafanyi.
Unajua Maulid, unajua kwa nini nacheka muda wote? Unajua hili swali ambalo umeliuliza ni swali ambalo limekuwa linasumbua watu wengi.
Muda mrefu kweli kweli.
Kiukweli mpaka kuna nyakati nafikiri mara ya mwisho ulipoibuka mjadala wa Azam kwenye hii meza hapa, tukasema labda waje waseme wao wenyewe.
Ndio.
Ushanielewa vizuri eh?
Ndio.
Mimi nilichosema tu ni moja. Sasa hivi kilichobaki kwa mchezaji kama Fei, kama unataka kumbakisha, na unajua hakuna kitu kizuri kama wewe ndo kuwa mwanzilishi wa kitu au kukiendeleza kitu.
Ndio.
Mimi naamini hata hivi sasa Fei anatamani kutengeneza legacy akiwa Azam. Anatamani kuisaidia Azam kutoa taji jingine, anatamani kuisaidia Azam kutoa FA, anatamani hata kuisaidia Azam kufika makundi. Kwa sababu hivi vitu vyote ukienda ukivifanya Yanga na Simba, kuna watu washavifanya. Sasa hivi Simba na Yanga wanazungumzia kuhusu kufika fainali na kutoa mataji yenyewe. Azam hicho kitu bado hawajawahi hata kukikaribia. Kwa hiyo kuweza tu kutengeneza legacy kwenye club kama hii, kukumbukwa kwako kunakuwa ni kukubwa na kutazungumzwa zaidi kuliko ukifanya Simba na Yanga ambako watu wengi washafanya na hatua ambazo zimefikwa ni za mbali zaidi. Kwa hiyo sasa mchezaji anataka hivyo, lakini na klabu nayo ionyeshe kwamba kuna hatua ambazo inazipiga na sisi tuzione ambazo zitaweza kweli kusaidia na uwepo wa yule mchezaji malengo ya timu. Ya mchezaji mzuri siku zote unambakisha kirahisi Maulid kwa kumuuzia project ambayo inaeleweka. Yaani kwamba tunashindaje mataji msimu unaokuja. Unajua mtu kama Fei anaweza akaja akagonga mlangoni kwa Azam afu akasema tunafanikiwa vipi kutoa kombe walau moja msimu unaokuja la ndani, na tunafanikiwa vipi kufika mbali kimataifa. Nafikiri ukiweza mchezaji kumshawishi hapo kwa bwana tuna hatua hii na hii na hii, mchezaji mzuri unambakisha.
Ndio.
Lakini tofauti na hapo Maulid, nafikiri tena mwisho wa siku wachezaji wazuri wote huwa wanataka kufanikiwa.
Lakini Azam nini ambacho hawakifanyi kufikia mafanikio hayo ambayo unayasema?
Nini wasichokifanya?
Oh.
Tatizo nini?
Tatizo nini? Manake kama uwekezaji wanafanya, kama usajili wanafanya, tena wakati ule unaona usajili ukiwa unapigwa pale usajili, unamuona Yusuf anakuja pale, bwana leo nimeleta chuma hiki, nimeleta chuma hiki, nimeleta chuma hiki.
Wanafanya usajili, wanasajili. Benchi la ufundi zito
Unasema bwana benchi la ufundi zito, Na
Na hata wachezaji bora wanao.
wanao,
kuna wakati hapa tuliwasema sema sana kwamba umekuwa ukibadili waamuzi kama shuka, yani asubuhi umeamka shuka, lakini
Badili makochi, sio?
coach sorry. Kwa hiyo ikaenda wakafika wakati wakatulia na kocha wao muda mrefu yule nani Dabo walikaa naye muda msimu, unaona
Msimu mmoja na
Na mwezi kama mmoja.
kamvumilia. Sasa kitu gani wao wana hawafanyi?
hawafanyi.
Unajua Maulid, unajua kwa nini nacheka muda wote? Unajua hili swali ambalo umeliuliza ni swali ambalo limekuwa linasumbua watu wengi.
Muda mrefu kweli kweli.
Kiukweli mpaka kuna nyakati nafikiri mara ya mwisho ulipoibuka mjadala wa Azam kwenye hii meza hapa, tukasema labda waje waseme wao wenyewe.
Ndio.
Ushanielewa vizuri eh?
Ndio.
Mimi nilichosema